Kichwa chako kwa ajili ya neno ambalo tunaenda kupokea. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, muda wako umefika, Roho Mtakatifu, wa wewe kuwa mwalimu kati yetu. Tunaomba ukajifunue kwa ukubwa. Tunaomba ukafanyike kwa ukubwa katika jina la Yesu. Amen. Tuko tayari kwa ajili ya neno la Bwana. Watoto kuna sehemu yao kule, ni vyema ukampeleka mtoto, kuna chakula chake. Lakini kama ni mdogo kabisa kaa naye tu. Mtoto tumemuita naye kaitika. Mungu ambariki. Fungua na mimi kitabu cha Waamuzi 16. Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 25 na 26. Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 25 na 26.
Nitasoma Waamuzi 16:25. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajafika bado? Rudia tena hiyo mistari.
Waamuzi 16 mstari 25 na 26. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea.
Title yetu inasema aliyeandaliwa na Mungu. Andika. Aliyeandaliwa na Mungu. Katika hii dunia ambayo tunaishi, kila kitu kiko kwenye mpango wa Mungu. Hakuna kitu ambacho kipo bahati mbaya. Aidha ni kizuri ama sio kizuri machoni kwako, lakini kila kitu unachokiona kiko katika mpango wa Mungu. Unajua, kabla ya wewe kuja duniani, manake kuzaliwa, Mungu aliiandaa dunia kabla wewe hujaumbwa. Hii miti yote unayoiona Mungu aliiandaa ili siku ukija kuzaliwa ukute mazingira yameandaliwa kwa ajili yako. Hivi unajua hata huyo mke wako aliandaliwa kwa ajili yako? Hivi unajua hata huyo mume wako aliandaliwa kwa ajili yako? Ila wewe hujui, lakini mpango wa Mungu ulikuwa unajua kuna siku utakutana naye. Kwa hiyo hakunaga kitu cha bahati mbaya ambacho kinatokea. Kuna muda tunaweza tukamisi vitu, tunadhani tumekosea, lakini Mungu hajawahi kukosea kwenye plani yake. Yaani kuna muda unaweza ukapoteza kitu fulani, kwako unajua umekipoteza, lakini kwenye mpango wa Mungu hujakipoteza. Ila nikichukua hii tablet nikaiweka pale kwenye kiti, nimeipoteza kutoka kwenye meza, lakini iko kwenye kiti. Kwa hiyo ukikaa na Mungu, kitu ambacho unadhani umekipoteza haujakipoteza, kuna sehemu kipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo nifuatilie kwa makini sana, kuna kitu kitaenda kutokea.
Bibi yangu inaniambia kuna mtu anaitwa Samson na alizaliwa makusudi awe mwamuzi mmojawapo wa taifa la Israeli kipindi Wafilisti wanawatawala Israeli. Na huyu Samson hakuwa mtoto wa kawaida kama watu wengine. Samson alianza kutembea na nguvu za Mungu katika ujana wake wote. Alitembea na nguvu za Mungu sio katika kuomba, sio katika fedha, sio katika hekima. Alitembea na nguvu za Mungu katika nguvu za mwili wake. Na kila sehemu ambapo Wafilisti walikuwa wanainuka kuwapiga, roho ya Mungu inashuka ndani yake, alafu anapokea nguvu ya tofauti na wenzake, anaanza kufanya vitu vya tofauti. Kumbe roho wa Mungu akishuka ndani yetu, kuna vitu ambavyo wanadamu hawawezi kufanya, ila wewe uliyeshukiwa na Roho Mtakatifu utaweza kufanya. Kitu pekee kitakachoweza kukutofautisha wewe na wengine ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Katika vitu ambavyo unatakiwa kumuomba Mungu sana, Mungu akupe Roho wake Mtakatifu utembee naye. Kwa sababu huyo Roho ndiye kitu pekee kitakachoweza kukutofautisha wewe na watu wengine wote. Kwa hiyo Samsoni akafanya mambo mengi, lakini Samsoni akakamatwa, akawekwa gerezani. Na wakafurahi. Wafilisti walikuwa na mungu wao anaitwa Dagon, wakafanya sherehe kwamba wamemkamata adui yao, wakatoa sadaka kwa Dagon. Mioyo yao ilipofurahi, wakamwita Samsoni mbele yao awafanyie michezo. Angalia, watu wa duniani wanamheshimu Mungu wao, wanapopata wanarudi kwa Mungu wao, wanamshukuru Mungu wao, wanamtolea sadaka Mungu wao, alafu mioyo yao inafurahi. Maana yake Mungu wao anaongeza ulinzi kwao. Lakini watoto wa Mungu, Mungu anapowafanyia jambo hawarudi kwa Mungu wao, wala hawafurahi na Mungu wao, wanafurahi na marafiki zao. Kwa hiyo unapata, lakini kinapotea kwa sababu ulinzi wa Mungu hakipo katika maisha yako. Mungu akikufanikisha, rudi kwake kwa moyo wa shukrani. Unapomshukuru Mungu, unasababisha ulinzi wa Mungu uweze kutembea na wewe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ikawa mioyo yao ilipofurahi, iliposhangilia, wakasema muiteni Samson ili atufanyie michezo. Kuwa makini sana. Moyo wako unapofurahi, kuwa makini sana. Adui naye anaweza akapitisha kitu chake. Wiki Jumatano nilifundisha somo la moyo wa usaliti. Kama watu walifuatilia Morning Glory, walifuatilia wachache. Biblia inasema walipokuwa chakulani Yesu na wanafunzi wake wakila, ghafla shetani akampa Yuda moyo wa usaliti. Kwenye Luka. Maana yake nini? Kuwa makini sehemu unapokuwa unafurahi. Moyo wako unapokuwa umefurahi mpaka mwisho, kuwa makini, adui naye kuna kitu anakipenyeza katikati yako. Ujue mawazo mabaya hayaji ukiwa na njaa. Tamaa haziji ukiwa na njaa. Unapokuwa umefurahi, mwili wako umefurahi, una kila kitu. Moyo wako unapokuwa unacheka, adui naye kuna mipango anapanga. Hawa watu, Biblia inasema mioyo yao iliposhangilia ndipo wakamtaka Samson. Katika mistake walioifanya mojawapo, kumtaka Samson wakati mioyo yao imefurahi.
Kuna vitu vinapenyezwa kukiwa kuna bubujiko ndani yako. Kuwa makini na mawazo yanayokuja ukiwa kwenye furaha, ukiwa kwenye mafanikio, ukiwa umejitosheleza. Kuwa makini na aina ya mawazo unayoyapata, kwa sababu mengine yanaweza yakaharibu kile kitu ambacho umekitafuta kwa muda mrefu. Upotevu mwingine mwingi unatokea kipindi ambacho umepata kila kitu. Hivyo hujawahi kujionaga unasema huyu kwa nini amekufa? Mbona alikuwa na kila kitu? Alafu kuna wengine wanaenda mbali, si bora angekufa fulani kwa sababu anaonekana hana kitu. Si kama mshaonaga hiko. Unasema si fulani angeondoka kwa sababu hana msaada wowote. Moyo unapofurahi, adui naye anapitisha vya kwake. Unapopata mafanikio sana, muombe Mungu sana aulinde moyo wako. Adui kitu cha kwanza anachotafuta ni moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna chemchemi ya uzima na nini? Na mauti. Katika moyo kunatoka mawazo mabaya, lakini katika moyo kunatoka mawazo mazuri. Adui anautafuta huo moyo. Bibi yangu inaniambia wakamuita Samson. Basi wakamuita Samson atoke gerezani, akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Wakamuita Samson. Hawa watu nimewashangaa, wameshindwa kumsahau Samson ndiye aliyewaua. Samson sio mtu wa kucheza naye mbele yako, kwa sababu Samson ana kitu cha tofauti na wewe. Ukimpa nafasi Samson hata ya kuongea na wewe, atakumaliza, kwa sababu nguvu za Samson hazilingani na nguvu zako za binadamu. Hawa watu walikuwa hawamjui mtu anaitwa ama hawajui roho inaitwa Roho Mtakatifu ndani ya Samson. Wao walikuwa wanamwangalia Samson, wanaona kwamba ni mazoea ama mazingira ya Samson, na kwa sababu tumemfunga minyororo, tumemtoboa na macho, Samson hawezi kufanya chochote. Ngoja nikwambie ndugu, kuna watu wakikuangalia wanajua you are a failure, wewe umepotea, umeshapoteza vingi. Wanabaki na historia yako ya kupoteza, wanashindwa kujua kwamba muonekano wako wa nje sio muonekano wako wa ndani. Anayefanya kazi ndani yako ni mkubwa kuliko mazingira unayoyapitia. Waache wakuite wakufanyie michezo, kwa sababu katika muda wasiodhani wakiwa wanafurahi, kuna surprise inaenda kutokea kwenye maisha yao. Walipokaa na kukucheka, wanakunywa na kufurahi, wakilitaja jina lako, wanashindwa kuelewa. Wanapolitaja jina lako, wana activate roho ambaye yuko ndani yako. Muda mwingine majina yetu yakitajwa mbele ya watesi wetu, usipige kelele, ila mshukuru Mungu, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kukifanya mbele ya watesi wako. Wakamtoa Samson kutoka ndani ya gereza, wamemfunga minyororo pote, miguuni, mikononi, wanamburuza. Samson anaonekana ni mtu aliyeshindwa mbele yao, ni mtu asiyefaa mbele yao. Wakampeleka mbele. Samson ametolewa gerezani, lakini Samson bado ni mfungwa. Samson hayuko ndani ya gereza. Samson ameenda kwenye uwanja ambao na wao wapo. Hayuko ndani ya gereza, lakini bado ni mfungwa kwao. Samson ukimtafuta ndani ya gereza hayupo. Samson hasagi tena ngano. Wafungwa wenzake wanaweza wakamuonea donge. Unasemaga donge? Kiswahili chepesi ni gere. Wanamuonea kwamba Samson amepata nafasi mbele ya wafalme.
Samson amepata nafasi mbele ya wakubwa wa nchi. Wafilisti wote walienea. Biblia inasema waliokaa majukwani walikuwa watu 3,000. Idadi nyingine hatujui ni wangapi. Kwa kawaida tunasema Samson ameokota nini? Dodo. Lakini Samson bado ni mfungwa. Wapendwa, inawezekana ukawa una hela sana lakini bado ni mfungwa. Inawezekana ukawa na ndoa lakini bado nini? Ni mfungwa. Watu wakiwa nje wanakuona umetoboa sana, lakini wewe unajijua mimi bado mfungwa. Inawezekana ukapata watoto, watu wakiangalia asiyekuwa na mtoto anasema huyu mtu amebarikiwa sana, lakini wewe ndani unajijua kabisa hawa watoto ingekuwa kuna ulazima wasingezaliwa na tumbo langu. Mungu anaweza kukufanikisha ukawa na maduka, ukawa na biashara kubwa, watu wakikuangalia wewe ndo role model wao, lakini unasema light, mngejua ninachokipitia msingetamani nilivyokuwa navyo. Kule Dar tuna kitu fulani tunafanyaga, kwa hiyo tunafanyaga production fulani, kwa hiyo ni sehemu kubwa na watu wengi wanakuja na kaka. Kuna kaka sasa anakaa mpaka saa 7 usiku, saa 8, saa 9. Wanamwambia wewe uendi nyumbani, anasema anamaliza kufanya hiki anafanya hiki, yani anajipangia kazi aziishi. Kwa hiyo kuna siku nikakaa naye nikamwambia kaka vipi? Na ndoa yake kwa changa kabisa. Akasema kaka, natamani nikae usingizi uwe mwingi, nikifika nyumbani nafanya nini? Nalala tu. Nikamwambia kwa nini? Akasema kaka, lile ni gereza, ile sio ndoa. Lakini huku nje kila mtu anaitamani ndoa yake. Unaweza ukatolewa gerezani, lakini bado kuna minyororo imekushikilia. Inawezekana kila mtu akakutamani ulivyo, lakini unajua kabisa kuna minyororo imenishikilia. Biblia inasema Samson wakamtoa katika ule uwanja. Alafu Biblia inasema hivi, akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Kuna nguzo mbili ambazo jengo lilikuwa linashikilia. Kuna nguzo mbili ambazo watu wote wameegemezwa au wamesaidiwa na hizo nguzo. Katika sehemu ambapo wamejaa watu 3,000 jukwaani na bado kuna wengine, jengo zima limeshikiliwa na nguzo mbili. Jengo zima limeshikiliwa na nguzo mbili. Kwenye haya maisha kuna nguzo unazozitafuta, tayari kuna watu wanakaa katika hizo nguzo. Samson anazitafuta nguzo mbili, lakini katika hizo nguzo mbili anazozitafuta Samson, kuna watu juu ya hizo nguzo wamezikalia. Hizo nguzo haziko wazi. Wakati Samson anazitafuta, kuna watu hawazitafuti nguzo, wamezikalia nguzo. Wakati Samson anaomba zipapase nguzo, kuna watu hawazipapasi nguzo, kuna watu wamezikalia nguzo. Wakati wewe unaomba Mungu akupe mtaji wa biashara, kuna watu hawamuombi Mungu mtaji wa biashara, kuna watu wamezikalia mitaji ya biashara unaoitafuta. Wakati wewe unamwomba Mungu upate iko cheo, kuna watu iko cheo wamekikalia wakati wewe unapiga magoti kuomba Mungu akupe iko cheo. Kuna nguzo, kila mtu ana nguzo kwenye maisha yake anayoitafuta, lakini kuna watu hawaitafuti hiyo nguzo, wanayo hiyo nguzo. Wakati unamwomba Mungu cheo fulani unakitamani, title fulani unaitamani ya ukurugenzi, wengine ni wanasiasa, unatamani kuwa mbunge, unatamani kuwa waziri. Ngoja niwaambieni, hakuna wabunge. Kwa nini unautaka ubunge? Ubunge unautaka, kuna mtu ameukalia.
Hiyo nguzo kuna mtu ameikalia. Chochote unachokitafuta katika hii dunia, kuna mtu iko kitu anacho. Hakuna kitu kipya ambacho utasema unakitafuta, hakuna mtu ambaye anacho katika iko kitu. Wakasema tumweke katikati ya nguzo zetu mbili. Samson akapelekwa akawekwa katikati ya nguzo mbili. Kuna kitu kikaendelea. Biblia inasema Samson akamwambia yule kijana aliyemshika mkono. Nisomee mstari.
Samson akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea.
Angalia. Samson akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kuziegemea. Alafu Biblia inasema basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Filisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake, walikuwa wakitazama wakati Samson alipocheza. Mtu aliyetembea na nguvu za Mungu leo hii anawachezea watu mbele. Kidi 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 kidi. Samson geuka kushoto, titi titi. Aliyekuwa anawaua leo hii anawafanya nini? Michezo. Ukipoteza nguvu ya Mungu ndani yako, kuna wachawi wanacheza na wewe. Ukipoteza nguvu ya Mungu ndani yako, kuna wanga usiku wanafanya nini? Wanacheza na wewe. Ukipoteza nguvu ya Mungu ndani yako, kuna majirani wanacheza na wewe. Ukipoteza nguvu ya Mungu ndani yako, ofisini kuna yule mtu wako wa chini anacheza na nani? Na wewe. Samson alikuwa anacheza ngoma hivi mbele yao. Wewe huchezi ngoma, ila utachezea mateso, kwa sababu kuna kitu kimepotea ndani yako. Sitaki niingie huko. Sasa Biblia yangu inasema hivi, Samson akamwambia yule kijana aliyemshika mkono. Pigia mstari, kijana aliyemshika mkono. Ninarudia tena, unachokitafuta kuna mtu anakijua kilipo. Na ubaya wa watu ambao wanajua vitu vilipo, kimuonekano hawaonekani kama wanafaa mbele za watu. Mtu ambaye anaweza akakupa connection na rais, hajapigwa chapa hapa kwamba rais ni rafiki yangu. Mtu ambaye anaweza akachukua jina lako na kulipeleka sehemu ya wakuu, hana jina hapa limeandikwa mimi nina connection na wakubwa. Ni yule yule. Unajua unawezekana ukawa ofisini, kuna mama anayedeki ofisi, ukawa unamdharau, lakini huyo mama ana heshima mbele ya bosi wako ambaye unamtafuta miaka yako yote. Kuna mlinzi ambaye anakufungulia geti na unamjibu maneno mabaya, lakini huyo mlinzi bosi hawezi kupita bila kushusha kioo na kumwambia habari zake, nini kinachoendelea. Kuna masekretari wamesha form 4, lakini ana mlango wako wa kufika kwa rais bila yeye kusema ingia, hauingii. Unachokitafuta kuna mtu anaufungua unachokitafuta. Usipokuwa na roho wa Mungu utajitapa na elimu yako, alafu unachokitafuta hautakaa kitokee kwenye maisha yako. Heshimu watu unaowaona, heshimu na title zao, heshimu na kazi zao, kwa sababu kila mtu amewekwa kwa kusudi la Mungu kulitimiza kusudi lake. Siku utakayoshusha pride yako chini, ndipo macho yako yatakufunguka na kuona nguzo zilipo. Imagine Samson alipokuwa gerezani, nywele ziliota. Mungu akalikumbuka agano la nani? La Samson. Mungu akaweka ndani yake nguvu zake zote Samson. Samson akarudi kuwa kama Samson kipindi anawaua Wafilisti. Lakini Samson hana macho ya kuona. Ila kuna kijana ni mchafu, kuna kijana amedharauliwa katikati ya Wafilisti, hana nafasi kwa Wafilisti, lakini ana njia ya Samson kufika kwenye nguzo anazozitaka. Unaweza ukamwona mama Weja hapa, ni mama ambaye kila ukija unamkuta anachakalika.
Ukamdharau ukamjua ni mama wa kawaida. Laiti ungejua ana macho ambayo wewe hunayo macho. Biblia inasema kulikuwa kuna kijana mdogo Samson, ana nguvu za kunyanyua lile jengo zima, kuliangusha jengo zima, lakini kuna mtu anamhitaji afike kwenye hilo jengo. Samson ana hela, ana mitaji, lakini kuna mtu anajua biashara gani hela zako zinaweza kwenda kufanya. Huyo mtu hana hela kama wewe, lakini ana akili ya kufanya biashara kuliko wewe. Alafu hawa watu huwezi ukawakuta wako kwenye status. Ni watu wa kawaida sana. Lakini light ungejua umuhimu wao na Mungu amemwandaa kwa ajili yako, usingempoteza wewe kijana. Biblia inaniambia Samson akamwambia yule kijana. Kijana huyu hakuwa Mwebrania. Kijana huyu alikuwa Mfilisti kama Wafilisti wengine. Ila Mungu alimwandaa Mfilisti mmoja katikati ya Wafilisti wengi awe ni macho ya Samson. Ni maombi yangu Mungu akuinulie Mfilisti mmoja katika Wafilisti wanaokuhangaisha aweze kushika moyo na macho yako. Ujue angekuwa ni Mwebrania, Mwebrania hajui historia la lile jengo. Angempeleka kwenye nguzo zingine ambazo ni nguzo ndogo ndogo, jengo lisingedondoka. Mungu alitaka Mfilisti anayejua nguzo ya hili jengo ni nini na ziko wapi. Mungu akikuinulia mtesi katikati ya watesi wako, huyo mtesi atakushika njia na kukuongoza njia iliyo sahihi na hata kupoteza. Sio kama unalijua hilo. Omba Mungu katika cycle ya maadui zako, adui mmojawapo Mungu amjaze roho hawe na hofu na Mungu aje kukusaidia katika maisha yako. Bibi yangu inaniambia kijana akamshika mkono, akaenda naye, akaenda naye. Imagine, Samson hamuhitaji kijana aje kumsaidia kudondosha ile nguzo. Samson anahitaji macho ya kijana, hahitaji nguvu ya kijana. Samson hakutaka kumwambia umeokoka ili nitumie macho yako. Wewe baki na miungu yako, ninataka macho yako. Acheni kasumba za kusema nataka kufanya kazi na walokole. Walokole watakuangusha. Hawana macho ya Wafilisti. Tumia macho ya nani? Ufike kwenye kusudi ambalo Mungu anataka ufike. Kuna watu ni wapagani lakini wanajua kuandika business proposal. Kuna watu wamejazwa nguvu za Mungu, hata kusema business proposal ni nini hawajui. Na tuko nao kanisani. Alafu nataka proposal yako ikapate funds kutoka kwa wafadhili, donors nje. Unataka kumtumia mwana maombi. Ndugu yangu atajaza Roho Mtakatifu pepa zima. Kuwa na watu wa kanisani, kuwa na Wafilisti wa gerezani. Tumia Wafilisti wa gerezani kufika kwenye kusudi ambalo Mungu analitaka. Huyu Mfilisti hata ukimhubiria vipi haokoki, lakini Mungu amemwandaa kwa ajili ya Samson afike kwenye nguzo zake. Hey. Huyu Mfilisti hajui hata nini Roho Mtakatifu. Lakini Mfilisti ana macho ya kumfikisha Samson kwenye nguzo anazozitaka. Huyu Mfilisti hajui hata kama Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya Samson. Hajui wala hataki kufahamu. Lakini Samson alijua huyu Mfilisti kuna sehemu anaweza kanifikisha, afu nikaachana naye. Mungu akupe macho, Mungu akupe hekima ya kuwaona Wafilisti katikati ya kitu unachokitaka.
Amen.
Wapendwa, chochote unachokitaka katika hii dunia hii, Kuna mtu anacho. Ngoja niwaambieni. Kuna kaka juzi tulimfanyia fundraising Jumapili iliyopita, si ndio? Maisha yote anamuomba Mungu, naomba 200,000 nikafanywe nini? Operation. Anamuomba Mungu we. Alafu katikati yetu kumbe kuna watu wana hizo hela za kumsababisha aende wapi? Akafanyia operation. Asingefungua macho yake na kulisema, bado angeendelea kuwa mgonjwa mpaka kesho. Katikati yetu hapa kuna watu wana majibu unachokitaka. Yaani hapa tulipokaa unachokitafuta kuna mtu anacho. Tatizo lako ni hili, umepofuka macho lakini unazipapasa nguzo bado. Huwezi kuzishika nguzo. Fungua macho, mwite. Una macho ya biashara. Nina hela hapa, sijui namna ya kufanyia. Nimesoma lakini sina kazi. Ninajua lakini sina mtu wa kunishika mkono. Mwezi huu wa 6, Bwana akainue mtu atakayekushika mkono kwenye kile unachokitaka. Usitumie muda mwingi wa kupapasa. Tumia macho yake ukashike nguzo yako. Yupo katikati yetu hapa. Ana kile unachokitaka, anacho. Samson akamwambia kijana, sikiliza, sio kijana alimtafuta nani? Samson. Ni Samson alimtafuta kijana. Na inawezekana kulikuwa kuna wazee, kuna kila namna, lakini Samson alimtaka kijana. Bwana akakuinulie kijana wako. Tunaposema kijana sio umri. Maturity. Sio kama naeleweka. Mtu anaweza kaa na miaka 100 lakini sio kijana. Mtu anaweza akawa kijana. Na mtu anaweza kaa na miaka 18 lakini ni mzee. Kwa sababu katika kile unachokitaka kichwani mwake hakipo. Biblia inasema akamuinulia kijana, akamuinulia mtu ambaye ataangalia vision yake, afu akasema nitaishikilia na wewe katika hii vision mpaka itimie. Huyo ndiye Mungu akakuinulia katika huu mwezi wa 6. Sio experience. Mtu ambaye atakushika mkono, atakuwa na macho ya kukufikisha unapotaka kufika. Hata mimi nina macho yangu katika huduma. Nina kamati yangu. Ninajua kuna vitu sivijui, wao wanafanya nini? Nikitaka pasa, kwa sababu nina Roho Mtakatifu nifanye kila kitu, kanisa litaendelea. Tutadondoka. Hapa kuna Dr. Shija, hapa kuna Dada Neema, hapa kuna Beatrice, hapa kuna Dennis, hapa kuna Luti, hapa kuna, nisipokutaja usikasirike jamani. Nataja random. Ukitoka hapo kuna ushers chini yangu. Hayo ni macho yangu kufikia hii vision ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Hapa kuna Mrs. Weja. Akaniambia mwanangu, hata kweli nimekaa na mbele umenisahau. Lakini kuna watu humu ndani ambao wanasema baba, tunadhani hiki ni kitu kizuri. Kwa nini usifanye hiki? Hayo ni macho. Siangalii umri wao, siangalii udogo wao, ninaangalia macho nifikirie vision ambayo Mungu anataka nifike. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu akafungue macho yako, ukamuone kijana ambaye unamtafuta kwa siku nyingi, akakufungulia ule mlango ambao unautafuta katika maisha yako. Roho Mtakatifu ameshampa nguvu na kibali Samson, lakini Roho Mtakatifu hakushukisha malaika azifikie zile nguzo. Roho Mtakatifu alimwacha Samson amtafute kijana. Tunachomisi ni hiki: Mungu anatupa nguvu zake, alafu tunadhani kwa sababu Mungu ametupa nguvu zake itatokea tu. Haitokei. Kuna muda Mungu anafanya, alafu kuna muda Mungu amekupa akili, akili zako zianze kuchuja. Ninarudia tena, kuna walokole ni macho yako, lakini kuna wa mataifa pia ni macho yako. Kuna walokole wamepofuliwa macho, lakini pia kuna mataifa wamefanya nini? Wamepofuliwa macho. Mungu akupe akili ya kumjua nani ndiye ambaye unaweza ukaambatana naye ufike kwenye kusudi ambalo Mungu unaitaka. Ukisoma kwenye kitabu cha Joshua, kuna kipindi wana wa Israeli Walikuwa wamefika kwenye Yeriko, lakini hawajui namna ambavyo wanaenda kuupiga Yeriko. Joshua akatuma wapelelezi wawili. Alafu wale wapelelezi wakaenda, wakaingia katika nyumba ya dada anaitwa nani? Rahabu. Sifa yake kuu ni kahaba. Hawakwenda kwa mchungaji, hawakumtafuta mwanasiasa, walimtafuta kahaba. Alafu kahaba akaanza kuwacholea ramani. Kahaba akawaficha. Walipokuja askari wanawatafuta, kahaba akawaficha darini. Alafu kahaba alipoona wameondoka, akawashusha dirishani, akawaambia kimbieni haraka wasije wakafikia, lakini mkienda mkirudi msinisahau na mimi. Angalia, kahaba amekuwa macho ya watoto wa Mungu kuingia na kuibomoa Yeriko na kufika katika nchi ya ahadi. Kahaba. Kahaba. Nyumbani kwao kahaba anaonekana mtu asiyefaa, lakini Mungu amemuandaa kahaba kwa muda na wakati kwa ajili ya watoto wake. Mungu anaweza akamwandaa teja. Mungu anaweza akamwandaa jambazi. Anamwandaa kwa ajili yako, sio kwa ajili yake. Ukimiss point ukamdharau huyu kahaba, hautaingia Yeriko. Ukimiss point ukamdharau kahaba, nchi unayotaka hautaweza kuifikia. Mungu amekuandalia, msikilize. Watu wanaowadhania Mungu amewaandaa sio aliowaandaa, lakini watu wanaowadharau kwamba Mungu hajawaandaa ndio Mungu amewaandaa. Ngoja nikwambie, kuna ndugu yako ana uwezo sana, kwa nini hakusaidii? Kuna ndugu yako yuko kwenye nafasi serikalini, si ndio? Kwa nini hakutafuti? Alafu unakuja kupatikana na mtu kanisani ndiye anayekupa connection na kupata kazi, connection na kupata kitu fulani. Kwa nini? Kuna mtu Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Huyu aliandaliwa na Mungu, mbingu ina support kitu ambacho anacho kwa ajili yako. Mungu akitaka kumtumia mtu, haangalii utakatifu wake. Kwa ajili yako, haangalii jinsi alivyo. Atamtumia alafu atamuacha, lakini wewe umesogea. Sijui kama naeleweka. Ujue siwezi kuhubiri. Siwezi. Injili kukusimua siwezi. Ila nitakupa maarifa. Haleluya! Kuna Rahabu wako. Hapo nitakuwa naigiza, siwezi. Siwezi. Inaingia kama unakunywa maji. Taratibu. Mama nisaidie. Oh, I love this God. It's all about the power inside you. Not the power. Na sijakuziwa kwenye hayo, kwa hiyo mnielewe tu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu is just a prostitute. Sifa ya Rahabu katika nchi ya Yeriko mpaka Biblia inamwandika yule kahaba. Hivi mnadhani Mungu alikosea? Mungu hajakosea. Kahaba aliandaliwa kwa muda na wakati. Mungu alimpreserve, preserve ni kumuhifadhi, kumtunza asipatwe magonjwa, asipate HIV, asipate kansa, mpaka watoto wake watakapofika kwa Rahabu. Hivi kuna mtu unajua kwamba hafi mpaka wewe umeweza kuwa connected naye? Kuna mtu anahangaika, anasema nitakufa, au Mungu anamwambia haufi mpaka Shija aje kukutana na wewe, kwa sababu una ufunguo wa Shija na utafuta miaka mingi, lakini wewe unao.
Ninawaombea hao watu wote, kina Rahabu wote, wasiondoke kabla hujakutana nao kwenye maisha yako. Kijana Rahabu anakuwa macho ya Joshua. Joshua haujui Yeriko vizuri, lakini Rahabu anaujua Yeriko vizuri. Joshua hajui mipango ya Yeriko ikoje, lakini Rahabu anajua mipango ya Yeriko ilivyo. Kahaba. Kahaba. Ngoja nikuingie kingine. Kuna mchawi mmoja anaitwa Balaam. Sema Balaam. Kuna mfalme mwingine anaitwa Balaki wa nchi ya Moabu. Kuna muda Israeli wakiwa na Musa wamefika Moabu, wanataka kupita Moabu. Alafu Balaki akasikia wana wa Israeli wapo. Alafu Balaki anajua nguvu ya wana wa Israeli wanavyotembea na Mungu wao. Balaki ana akili ya ulimwengu wa roho. Akasema kitu pekee ninachoweza kuwadefeat hawa jamaa, nisipigane nao kimwili, nipigane nao kwanza kiroho. Nikiwapiga kiroho, ikija mwilini nitawasambaratisha. Alikuwa anajua vita ambayo Israeli wanapigana nayo. Wafalme wengine wote hawakujua. Ni Balaki alikuwa anajua hawa jamaa, ili niweze kupambana nao, nisipambane nao kwanza kimwili, nipambane nao kiroho. Akamwita mchawi. Sema mchawi. Anaitwa nani? Balaam. Sema Balaam. Ukirudi leo kasome. Yes, kaka amenisaidia Hesabu 22. Kasome kitabu cha Hesabu 22. Utapata historia ya Balaam. Balaam ni mchawi anayejulikana kwa Moabu, kwa Wamidiani, kwa mataifa yote ya Kanaani kule. Balaam anajulikana ndio mchawi mkubwa katika hizo nchi. Hivi hakunaga mchawi ambaye anajitangaza Tanzania ni mchawi mkubwa? Basi msiwataje majina. Tuko live. Basi huyo mchawi anajiweka mimi mwenyewe. Mchawi mkubwa Afrika Godfrey. Hakuna mtu atakaye nishtaki. Ni mfano. Katika zile nchi Balaki akatafuta mchawi ambaye ana nguvu katika ulimwengu wa roho, ambaye anaweza kafungua poto la ulimwengu wa roho, akaenda kufanya uharibifu akiwa hapa duniani. Ametafuta katika zile nchi, wakamwambia kuna mchawi mmoja anaitwa Balaamu. Ukimpata huyo, hawa wana wa Israeli nguvu yao haiwezi kumfikia Balaamu. Kuna siku nifundisha, sio kila vita ya kupigana. Kuna watu ni wachawi wako katika level ambayo wewe kiroho chako hakijafika hiyo level. Usishindane nao. Balaam ni mmoja wapo. Hey, Mungu akachungulia, akaona nikimwacha Balaam mwanangu amepigwa. Musa na ujanja wake wote hawezi kufikia level ya Balaam. Kwa sababu Musa angekuwa anaweza, Mungu angemwacha hiyo vita, Musa angeweza kupigana nayo. Kwa nini Mungu ameingilia? Hey, ngoja nikwambie, kuna wafalme, nenda kasome kitabu cha Daniel, wafalme wa Uajemi mpaka malaika wawili wanashuka kupigana naye. Wapendwa, sio kila vita ya kupigana, zingine katafute usaidizi, sio dhambi. Mwambie baba, hii vita inani, na mimi kuna vita zingine na baba Bela na kusogezea hii vita, hem, pambana nayo kwanza, sababu najua afu siumii. Nikiingia kwenye hiyo vita nitaanza kupigwa uchumi wangu, watoto wangu, kumbe nimeingia vita ambayo siwezi kushindana nayo. Nahitaji nguvu zaidi. Achaneni na wapendwa. Ameokoka leo, anaambiwa unaweza kuvunja hizo madhabahu. Wapendwa, wanangu, wanangu, kuwa kwanza. Sawa? Achana na nini? Na vita hizi. Kuwa kwanza nini? Kiroho. Uwe na mashine gani? SMG, kifaru, drone ya kurusha mabomu, K4, K, AK47, ile mashine kama la Schwarzenegger, krrr, nazunguka hivi. Sasa kiroho unakuwa navyo vyote, kapigana hiyo vita. Lakini wewe una kisu afu butu. Wanacheka. Anatuma pepo mmoja wa uchumi, anakutandika mpaka unanyosha mikono. Balaam akaitwa na Balak mfalme.
Akaambia sasa nilaanie hawa wana wa Kiebrania kwanza kabla sijapigana nao. Katika mistake aliyoifanya Baraki ni kumleta Balaam aje kuwalaania wana wa Israeli. Wakati Balaki anajua ni mpango wake, kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu miaka yote. Hakumuondoa Balaam ili aje kukaa kwenye nafasi ambayo hatoweza tena kulaani, ataanza kuwabariki watoto wa Israeli. Baada ya hapo Balaam alikuja kufa, lakini watu washapita Moabu. Kwa hiyo kuna wachawi wanaokaa vikao vyao wakuloge, usiwaombee wafe. Kuna wachawi wengine Mungu amewareserve, watafika sehemu wanataka kufanya uchawi, alafu wao ndio watakuwa wanakulinda wewe na hao wachawi wengine. Ni kwa sababu Mungu amewaandaa hata wachawi kwa ajili ya kukubariki wewe. Sasa Ashum Balaam angekuwa ameuawa siku nyingi, nani angewabariki Israeli? Yani akili yako ibadilike. Sio kila mtu unayemuona ni adui yako, ila Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Sio kila mchawi yuko kwa ajili ya kukuloga wewe, wachawi wengine wapo kwa ajili ya kukubariki wewe. Sio kila wanga wapo kwa ajili ya kukuharibu wewe, kuna wanga wengine wapo kwa ajili ya kukulinda wewe. Mungu anawatumia kwa muda na wakati kwa ajili ya kusudi lake. Kwa nini Mungu hakutafuta mitume na manabii, makuhani ambao wangesimama? Mungu anaenda kumtafuta mchawi, alafu anavomweka mchawi katika ile nafasi. Manake Mungu alimwacha, alikuwa anafanya uharibifu huyu mchawi anawaroga watu, lakini Mungu akamwacha kwa ajili ya watoto wake. Kuna watu ambao wana sifa mbaya. Kuna bosi ambaye ana sifa mbaya ofisini kwenu. Usimtreat kama wengine wanavyomtreat, utamisi muujiza wako. Katika ubaya wake Mungu amemuandaa kwa ajili yako katika muda sahihi. Utashangaa yeye ndio anayekutajia sifa njema mbele ya wakubwa ambao wewe unashindwa kuwafikia. Anapotamani kukulaani aseme mfukuze kazi, kinywa chake kinakamatwa, anaanza kusema huyu anafaa, ni mfanyakazi mzuri sana, mpandisheni cheo. Wanashangaa huyu kuanzia lini anamtetea huyu? Kumbe kinywa chake kimekamatwa na Mungu kwa sababu ya nafasi yake aweze kukubariki. Balaki anamwambia laani, anaanza hivi, haya tunaanza kulaani. Anaposema ninawalaani, neno linabadilika, anasema nawabariki. Balaki anamwambia unafanya nini Balaam? Sijakuita uwabariki, nimekuita uwalaani. Lakini anaongea hivyo kwa sababu yupo katika nafasi ya mfalme. Anapotoa baraka, manake kinyume anatoa laana kwa Balaki ashindwe. Lakini hiyo nafasi ya Balaki kukaa, Mkristo hawezi kuipata, mlokole hawezi kuipata, hana connection na Balaki. Balaki ana madhabahu anayoitaka. Mungu katika madhabahu hiyo hiyo kuna Mfilisti anamuinua kwa ajili yako. Biblia inasema hata wabaya kwa siku, na aliwaumba wabaya kwa ubaya wao kwa siku ya ubaya wao. Kwa hiyo kumbe wabaya wapo walioandaliwa kakangu kwa ajili yetu. Kuna watu wanakusema vibaya, usishindane nao kama umesimama kwenye kusudi la Mungu. Ubaya wako unavyotamkwa, kuna watu wanaanza kukujua wewe ni nani. Haujulikani kwa mazuri, ila mabaya yako ambayo wanakusemea wabaya, Mungu ameweka wabaya kwa siku ya ubaya wao. Mabaya yako ndiyo yanayokusogeza kwenye nafasi nyingine kwenye vichwa vyao. Tension itaama, wataanza kukuangalia kwa karibu, wauone ubaya wako. Alafu wanapokuja kuuona ubaya wako, wanashangaa hawaoni ubaya wako, ila wanaanza kuona mazuri yako. Lakini hiyo nafasi haukufika kwa mazuri yako. Jina lako halikufika kwa madirector kwa mazuri. Ulifika ili katika discipline committee wa kudiscuss waweze kukuondoa.
Kumbe jina lako lilipofika ndio Mungu anasema sasa hapa ndio jina la kulisafisha sala mwanangu limefika sehemu sahihi. Yule adui alilipeleka kwa ajili ya ubaya. Alafu linapofika Mungu anamuinua kijana katika wale director. Anasema tusimfukuzeni kwanza kazi. Tuunde kamati ikamchunguze. Katika kosa wanalolifanya ni wewe kuchunguzwa. Wanapokuja kuchunguza, ripoti inayorudi kwa director wanasema ni wivu tu, lakini huyu mtu ni mzuri. Tena tumpandisheni na cheo kwa sababu ana sifa njema. Kama ni mfanyabiashara inawezekana usinielewe, lakini kama ni mfanyakazi wananielewa vizuri sana. Hata wabaya kwa siku ya ubaya. Huyo ni Mungu, sio mimi. Mpendwa, usilikimbie gereza ambalo liko mbele yako. Kama wanakusukumiza, ingia kwenye hilo gereza. God will never forget you, will never forsake you. He will never. Ngoja nikwambieni. Biblia inasema katika watu aliowaua Samson siku ile walikuwa ni wengi kuliko ambao hapo nyuma aliwaua. Sio kama unanielewa? Someni mistari ya chini. Inasema watu waliokufa katika huo mlango chini, watu waliokufa siku ile walikuwa ni wengi kuliko watu ambao huko nyuma alifanya nini? Angalia plani ya Mungu. Kumbe katika mipango ya Mungu, Mungu alijua kuna siku hawa watu nchi nzima watakusanyika. Alafu mimi Mungu nataka kujilipizia kisasi. Sitamwambia Samson hii mipango, lakini itaanza kufanya kazi bila Samson kujua ni mipango yangu. Kwa hiyo Mungu akamleta mrembo mmoja anaitwa nani? Hata hii story jamani hatujui wa Kristo. Delila alikubali, kaanza kumuuliza Samsoni. Kamuuliza Samsoni akipembeleza sana, tafadhali niambie asili ya nguvu zako Samsoni. Vijana wa 2000 hawezi kuzielewa hizi. Ila sisi wa hivyo ni Ulyankulu ama Barabara 15. Ulyankulu hiyo sisi ndo wakongwe. Kipindi tuna cassette unairudisha hivi na pen unaichomeka. Sasa hivi Bluetooth huwezi kupata hizi nyimbo. Turudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kanisani utapata vyote. Utafurahi, neno litaingia na tutadili na mizimu ya kweli. Huku tulikuwa tunacheka. Biblia inasema hivi, Mungu anataka kujilipizia kisasi cha kuua watu wengi kupitia Samsoni. Lakini Mungu mpango wake hamwambii Samsoni. Na hapo ndipo ambapo wengi tunamisi. Mungu anauona mwisho, anauona na mwanzo wako, lakini hakupi plan ya kupita hapa hadi tufike mwisho wako. Hakwambii. Hakwambii. Ngoja, yeyote akija hapa prophet anaweza kukwambia ninaona utajiri ndani yako, lakini hakwambii utapataje huo utajiri, hakwambii. Mungu anaweza akanifungua macho nikakwambia ninakuona wewe ni mtumishi, lakini Mungu hataniambia unafikaje kwenye huo utumishi. Ni wewe upo kwenye mchakato wa Mungu. Sasa hapo unaweza ukadondoka ukawa mlevi, kumbe uko kwenye mipango ufike. Ukimjua Mungu hakuna mistake, ila upo katika plani ya Mungu. Mungu akamuinua Delila bila Samson kujua. Afu Delila akambembeza Samson mwenye nguvu za Mungu. Samson akamtajia siri. Akakatwa nywele, akafungwa, akateswa, akaingizwa gerezani. Samson hajui kinachoendelea. Ngoja nikwambie, hata mistake zako, lakini bado upo katika mpango wa Mungu. Unasema nimezaa kabla kuingia kwenye ndoa, ni kweli, lakini bado upo kwenye mpango wa Mungu. Unasema nilienda nikapata hii, nikapata haya magonjwa kwa huyu mwanaume. Yes, lakini you are still on God's Plan. Usijilaumu. Mwambie Mungu, yes, inawezekana nimefanya mistake, lakini nikae katika mpango wako. Ulitaka kusomea engineering lakini umesoma biashara. Yes, kwako ni mistake, lakini kwa Mungu you are still on God's plan. Nakwambia katika maombi ambayo Samson siku kwa naomba ni majuto. Yaani nakuaje? Kwa nini nilitoa zile siri? Mungu ni rehemu. Kweli Mungu akamrehemu. Lakini Mungu ndani yake anasema you are still on my plan. Don't worry. Kuna siku hawa watu nataka nijilipizie kisasi na sikuambii, kwa sababu ningekwambia mdomo wako ninaujua, ungeanza kutamka tamka. Ila kuna mtumishi mmoja Mungu anasema naye hakulificha lolote kwake. Alikuwa nani? Tafutie. Kuna mtumishi mmoja tu Mungu anasema naye hakulificha kwake lolote. Maana kuna wengine Mungu anayaficha, hakuambii. Mungu akikwambia njia utakayopitia hautakwenda. Kamuulize Yona. Alimwambia uende wapi? Hey, kosa ilikuwa ni hilo. Yona akakimbia wapi? Kwa sababu tu amejua plani ya Mungu. Kumbe Mungu angemwacha, angemtengenezea mazingira afanya biashara, connection, afu akajishangaa yuko Ninawi. Afu Mungu anamwambia sasa hubiri injili.
Akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo?
Imagine katika mtu ambaye Mungu hakumficha, Biblia inasema nani? Kwa sababu alikuwa anaweza kufanya nini? Kaa kimya. Kuna mwanangu namjua anasema, baba, hata la kwako usiniambie. Mimi mwenyewe la kwangu siwezi kukaa nalo. Sembuse la kwako. Sasa mtu wa namna hiyo Mungu atafungua? Atamwacha apite kwenye njia zote, lakini afike kwenye kusudi lake. Samson hakuambiwa kile ambacho Mungu ana plani kukifanya. Samson ameingia gerezani, anajua ni adhabu. Na sisi wote tunajua ni adhabu, si ndio? Kwa nini Mungu akaandaa watu zaidi ya 3,000 ili aweze kuwaua? Kwa nini Mungu akarudisha tena nguvu akiwa gerezani? Ni maombi yangu. Kwenye hilo gereza Mungu akarejeshe nguvu zako. Mungu akakupe uvumilivu kwenye kile unachokipitia. Ukamuone Mungu katika hilo gereza na umwambie Mungu, niko tayari, nitumie. Mungu gerezani amemwandaa kijana kwa ajili ya Samson bila Samson kujua. You are still in that cell. Lakini hapo hapo Mungu akakuinulia kijana. Mungu akakuinulia kijana. Katika hiyo hiyo jela Mungu akakuinulia kijana. Katika hiyo jela ya mateso Mungu akakuinulie mtu. Katika hiyo jela ya manunguniko Mungu akakuinulie mtu. Kwa sababu ni mpango wake uweze kuwamaliza Wafilisti. Kuna kijana mmoja anaitwa Yusufu. Mungu akamwambia atakavyokuwa mkubwa. Yeye akafanya nini? Akasema. Unajua inawezekana Yusufu atakiwa kuwa mkubwa akiwa pale pale kwao. Tatizo alipoiona ndoto akasema, akaharibu mpango. Mungu akampa mpango B. Kwamba ukubwa lazima upate, ila wa kwanza umeuharibu, ngoja nikupe wa pili. Mungu haishiwi na option kwetu hata kama tumefanya mistake 100. Ulipozaliwa mamako alikwambia wewe ni kuhani wa kwenu. Ila sasa hivi wewe hata Biblia usome. Unadhani ukuhani umeondoka? Mungu anakulia timing. Amekuleta reality. Anajua ile chemchem ndani yako itaanza kuwaka. Utarudi kwenye ukuhani. Ndio maana watoto wetu tusiwaambie kwa maneno makali. Tuwaombee na kuwakabidhi kwa Mungu. Mpango wa Mungu usiondoke kwenye maisha yao kabla, yani wasife kabla mpango wa Mungu haujatimia kwenye maisha yao. Kwa sababu Mungu hajaishiwa na option za kusema anavuta bangi, amwache. Katika bangi ataenda jela. Katika jela kuna mtu nimemwandaa mtumishi atakuja kumhubiria, ataokokea jela. Akiokokea jela atatoka.
Nitaanza kutumia kile kitu ambacho kiko ndani yake. Wewe kwenye bangi unampiga, alafu kiu haikati. Kumbe jela Mungu amemwandalia kijana aje kuokoka. Wewe unapingana na kusudi la Mungu asiende wapi? Jela. Anasema unaweza kupigana nalo mpaka basi. Lakini ndivyo, kuna siku Daddy Bella alikuwa ana tena mtoto wa kiongozi wetu mmoja hapo. Akamwambia akifika form 1 form 2 atakuwa ni msumbufu balaa. Lakini Mungu ameacha litokee hilo, na likitokea nyie mlindeni tu asiache shule. Lakini mke wangu nakumbuka, ila mwishoni Mungu amemwacha apite hiyo njia kwa ajili ya utukufu wake. Anaongea huyo mtoto yuko darasa la 4. Ni mpole huyo mtoto, mimi namjua, ni mpole. Lakini anambia ikifika form 1 form 2 huyu mtoto atabadilika. Lakini Mungu ananiambia hivi, atakapobadilika ni kwa sababu Mungu kuna njia anataka huyu mtoto apite. Tena ngoja nikwambie. Shikilia hii ya Yusufu. Kuna mtu anaitwa Yuda, sema Yuda. Watoto wake walikufa. Alafu kuna mwanamke mmoja anaitwa Tamari. Mnajua? Tamari akajigeuza kama nani? Kama kahaba. Nani alisema kahaba? Mungu akubariki, unasoma Biblia mwanangu. Akaenda akakaa katika lango. Mzee Yuda akaja, akamtamani Tamari, kumbe ni mkwe wake, mke wa mtoto wake, watoto wake walikufa. Akalala na yule kahaba. Yule kahaba akapata nini? Ujauzito. Mzee Yuda akasikia Tamari amepata ujauzito, wakasema auawe. Yule mwanamke alikuwa mjanja, alichukua nini? Fimbo ya kwake, si ndio? Na pete akawa navyo. Alivyoletwa uawe akasema hivi ni vya nani? Mzee Yuda akaona hii sasa hii soi ishakuwa noma hapa. Angalia, kuna kitu nataka nikwambie. Kupitia uzao wa Tamari kuna watoto wakazaliwa. Kupitia hao watoto akazaliwa mzee anaitwa Boaz. Kupitia Boaz akazaliwa mzee anaitwa Yese. Kupitia Yese akazaliwa mtu anaitwa Daudi. Katika shina la Daudi akatokea Yesu. Asili ya Yesu, kahaba anaitwa nani? Tamari. Ni mpango wa Mungu. Nani alijua ni mpango wa Mungu Tamari lazima apate mimba ili Yesu katika huo ukoo atokee? Don't judge. Hey. Mpango wa Mungu. Mungu hajaishiwa na option kwako. Ukizuia njia hii, Mungu anafungua njia hii. Ukizuia njia hii, Mungu anafungua njia hii. Wapendwa, umefanya hizo mistake ni sawa, lakini you are still on God's plan. Usijilaumu ukitoka katika ibada. Eti umezaa kabla ya ndoa unajilaumu. Ishatokea, so what? Songa. He? Unajua huyo mtoto kwamba ndio anataka kuja kuwa rais wa nchi. Unalaumu. Laiti Mungu angekufungua macho, ungekuwa unamlinda kama yai, na unashukuru. Shukuruni kwa kila jambo. Tena nasema shukuru. Haujafanya mistake. Yes, kwako ni mistake. Na kwa Mungu inawezekana umemkosea, lakini still you are on God's plan. Leo nitapigwa mawe leo kwenye ibada, lakini nitaongea ukweli. Aliandaliwa na Mungu kwa ajili yako. Tumezoea kuwaongelea watu vibaya, mabaya, mabaya. Katika ubaya wao bado Mungu yupo. Eti Beatrice, mabaya yetu angetajwa tungeweza kuwepo hapa leo? Tusingeweza kusimama hapa. Nisharudia tena, kuna rafiki yangu mmoja anasema siji kwenye kanisa ambalo anaongoza Godfrey. Ananijua. Ananijua. Ila kuna siku mama aliniambia, nilipokuzaa nilikukabidhi, nikamwambia Mungu huyu ni kuhani wangu. Nikamwambia ndo maana mama, Yaani hata nifanyeje, kuna kasauti ndani kananiambia nenda kanisani. Ushawahi kufanyaga kosa, kuna picha ya Yesu chumbani kwako unaigeuza, eh? Wanaocheka wanajua wanachomaanisha. Ama Biblia unaisahau makusudi kanisani, isiwepo wapi? Nyumbani, kwa sababu unajua unachokifanya. Ukiona Biblia unamwona Yesu huyu hapa anakuangalia, unaifanya nini? Unaificha. You are still on God's. Leo hii ni mchungaji kabisa wa Reality Dodoma, na nyinyi kweli wote mnanisikiliza na mnanipigia na makofi. I'm still on God's plan. Even you one day utasimama hapa na kusema I'm still on God's plan. Yusufu akaandaliwa mazingira, afu Mungu amwambie tena plani, kwa sababu ndoto ya yeye kuwa mkubwa lazima itimie kwenye maisha yake. Lakini kama ilitakiwa itimie akiwa na ndugu zake, ndugu zake wamekataa, Mungu anaenda kuitimilisha akiwa na maadui zake. Kama ndugu zako walishindwa kukusomesha, haimaanishi kwamba utashindwa kufikia ile ndoto ambayo ile kusudi ambalo Mungu amelitaka. Mungu atainua strangers waweze kukusomesha. Kama babako ni mkurugenzi ameshindwa kuomba connection ya wewe kupata kazi, Mungu atamuinua mtu mwingine ambaye hana connection na baba yako, utapata kazi. Wakati ndugu zake hawataki ukuu ambao uko ndani yake, Mungu hakuishia naye. Mungu akamtafutia watu ambao watampelekea kwenye ukuu ambao uko ndani yake. Wakaja wafanya biashara wakamchukua kama mtumwa. Ila anafika tu Misri, nyota yake inaanza kupiga kelele. Potifa anamuona, anasema katika watumwa wote ninamtaka Yusufu. Afu anaingia kwenye nyumba ya Potifa. Yeye akijua hapa ndipo labda nitaanza taratibu kuwa mwosha vyombo, bosi ananipromote na kwenda sebuleni, bosi ananipromote na kwenda chumbani kwake, ananipromote naendesha gari, kwenye gari nakutana na fulani. Hey, Mungu anamwambia you are just passing, haujafika. Amekaa kwa Potifa, kumbe kuna mlango unatafutwa. Mke wa Potifa akaingiwa tamaa na nani? Ngoja nikwambie, ingekuwa ni tabia ya mke wa Potifa kuwachukua vijana, Biblia ingeandika. Uongo? Mbona Balaamu anasema yule mchawi hakuanza uchawi siku ile? Maana yake tunataka tuamini mke wa Potifa hakuwa na hiyo tabia ya kutamani vijana. Ila alipoingia Yusufu, kuna tamaa ikawaka ndani yake. Yeye anadhani ni tamaa imewaka, kumbe anayetafutwa sio mke wa Potifa, anayetafutwa ni Yusufu afike gerezani. Nye mipango ya Mungu, mipango, tamaa inawaka ndani yake mke wa Potifa. Alafu ujue adui anaweza akasema ni kweli akatumika. Yaani ujue shetani katika viumbe visivyokuwa na akili, kimojawapo cha kwanza ni shetani. Yaani kwenye ubaya shetani anatumika bila kujua, anafanya mipango ya Mungu ili kusudi la Mungu litimie. Wakati anamwandaa Yuda muue Yesu, yeye anaona amefanikiwa kumwingia, kumbe ni mpango wa Mungu, mlango ufunguliwe aingie Yesu afe kama Mungu anavyotaka. Yaani katika viumbe visivyokuwa na kimoja ni nani? Yaani hata wewe unaweza ukamchezea shetani unavyotaka wewe. Yaani unaweza ukamchezea shetani kwa sababu mawazo ya Mungu ndani yako hayajui. Kuna siku nitakuja kufundisha. Leo niache mpaka mlango ulivyofunguliwa. Alafu anajiona ni mwamba. Alafu Yesu anamcheka. Hapa yani wewe. Sitaki kulifundisha hapa, sitaki. Na alikataa ili siku nyingine kufundisha. Kwa hiyo Potifa anaona anamtamani Yusufu, mtoto wa kigeni.
Hivi Misri nzima walishindwa vijana wenye mvuto kama Yusufu? Alafu yeye kwa uwezo wake na nguvu zake alishindwa kutafuta kijana yote mpaka amtafute houseboy. Kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta. Yusufu anakataa, analiacha vazi lake, anakimbia. Kesi inatengenezwa, Yusufu hamna kumtetea. Hivi unadhani Yusufu alishindwa kuongea? Unadhani kipindi kile asingeweza kupima kama ni kweli au sio kweli? Lakini Mungu alitengeneza gereza, Yusufu afike. Alafu Yusufu amefika gerezani, analia, hajui kinachoendelea. Anamwambia Mungu, why nitaka kuuliwa kwetu, nimetoka, nimekuja huku, nimewekwa tena gerezani. Mungu, kosa langu ni nini mimi kama ulokole sitaki tena. Mungu ajibu kitu. Anajua nikifungua mdomo kwa Yusufu hafiki napotaka afike. Kamwacha. Kuna maombi mengine ujibiwi, lakini upo kwenye mchakato ufike kwenye lile kusudi Mungu analolitaka. Unaomba Mungu alete breakthrough kwenye uchumi wako, haleti. Kwa sababu anajua nikileta sasa hivi umeondoka kanisani. Naomba akupe mume, haleti. Anajua nikikupa mume tu umetoka kwenye kanisa. Yaani umetoka kwenye mpango wake. Ninachokisema, anazuia kidogo. Anakuacha usogee miaka miwili, mitatu, minne. Kumbe kuna muscles anazitengeneza hapa. Alafu kuna mtu tu anakuja siku hiyo, mnashangaa mnatoka mnaenda parking, mnaongea, kuna connection inafanyika. Alafu huwezi tena kutoka kanisani. Umekaa. Yusufu amefika gerezani, anajua yuko gerezani, lakini kwenye mpango wa Mungu Yusufu hayuko gerezani. Eti Biblia inasema wafanyakazi wawili wa Farao wakawa wametenda kosa. Mmoja mnyweshaji, mwingine mwokaji. Mmoja anatoa mikate, mwingine anamletea nini? Divai. Wakafanya kosa. Watu wa karibu wa kwanza kwa Farao. Hey, Yusufu anaona amepelekwa gerezani. Mungu alioni gereza. Mungu ametengeneza kisa kwa Farao. Hasira za Farao. Hajasema wapelekwe Isanga. Inaitwa Isanga? Wapelekwe Keko kwa hasira. Kumbe Keko kuna muona ndoto ametulia pale gerezani. Plani ya Mungu, Yusufu aje kukaa kwenye kiti cha Farao. Lakini njia anayopitia Mungu sio njia ya Yusufu. Alipokaa gerezani, wakaja wale jamaa. Halafu Yusufu hajawahi kusema yeye ni nani na anafanya nini. Muda mwingine kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako usio na kilopoka, kaa nacho ndani. Kuna mazingira watu wataanza kuongea, afu kile kitu kitaanza kupiga kelele ndani yako. Hapo ndipo wakati wa kukionyesha kile kitu. Biblia inasema mmoja wapo akaota ndoto, wote wakaota ndoto, akawatafsiria. Alafu akatoka. Alipotoka yule mtu akaenda kwa Farao baada ya muda fulani, akalitaja jina la Yusufu mbele ya nani? Mbele ya Farao. Yusufu anatolewa gerezani, haendi kuonana na waziri, anaenda kuonana na mfalme wa nchi. Kuna wafalme wameandaliwa kwa ajili yako, lakini sasa hivi uko jela. Ni maombi yangu Mungu akupe stamina katika hiyo jela. Ni maombi yangu Mungu akupe uvumilivu katika hiyo situation unaopitia. Usikate tamaa kwa sababu ya maisha. Usikate tamaa kwa sababu ya mazingira. Bado Mungu yuko kwenye mchakato na wewe. Kuna Farao wako ameandaliwa uweze kumpata. Na ukimpata Farao, kuna maisha yako yanabadilika kwenye mambo yako. Ikafika muda Yusufu anahitajika kwenda kwa Farao. Hivi unadhani maombi gani Yusufu aliomba kwa Mungu? Baba, asante kwa sababu leo maisha yangu yafanya nini? Yamebadilika. Lakini laiti tungeambiwa alikuwa anaomba maombi gani kabla ya hapo, ni maombi ya laana, maombi ya kujuta. Kwa nini? Kwa nini amepewa hizi ndoto?
Laiti asingeota ndoto siku ya kwanza, ndugu zake wasingemchoa, wasingemuuza. Ndugu yangu, kwenye kila jambo shukuru. Mungu bado yuko kwenye mchakato na wewe. Mungu hajachoka na wewe. Mungu hajachoka na wewe. Hata katika mabaya unayoyapitia, hata katika shida unayoipitia, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Kwenye mistake ambayo umeifanya leo hii, kamwambie Mungu, nimekosa, lakini mchakato wako uendelee. Usiukatize mchakato wako. Ni kweli nimefanya, nimeingia Misri, lakini ile ndoto ya mimi kuwa mkuu isikatikie Misri. Fungua mlango wa mimi kwenda. Mwingine huko ndani ya jela, mwambie Baba, katika hili gereza niinulie kijana atakayenishika mkono. Niinulie mtu atakayenishika mkono. Niinulie mtu atakayenishika mkono. Ujue usiposhikwa mkono, Mungu asipokuinulia mtu, ndoto uliyokuwa nayo ndani itabaki hivyo hivyo ilivyo. Haitakaa kutokea. Utaota una ukubwa mkuu sana. Utaona wewe ni mtu mkubwa sana, umefanikiwa sana, lakini hiyo ndoto haitokei kwenye maisha yako, kwa sababu kuna mtu mmoja anatakiwa kuja na hajaja. Kuna mtu mmoja anaitwa Elia. Sema Elia. Wakati anamkimbia Yezebel akiwa katika lile jangwa, Mungu alimtokea akamwambia vitu kimoja katika watu watatu. Akamwambia ukirudi katika njia ya Dameski, nenda utamkuta mtu anaitwa Hazaeli, mtawaze awe nani? Mfalme. Alafu rudi utamkuta mtu anaitwa Yehu, mtawaze naye awe nini? Mfalme. Alafu nenda utamkuta mtu anaitwa Elisha, mtawaze awe nabii katika sehemu yako. Alipewa assignment hizo tatu. Manake Mungu alipokuwa anamwambia Elia, Mungu tayari kuna ufalme aliuweka ndani ya Yehu na Hazaeli. Alafu kuna unabii aliuweka ndani ya Elisha. Mungu ameshawaandaa, lakini kulihitajika mtu kuja kufungua ili kile kitu kiweze kutoka ndani yake. Ilihitajika mtu aje awashike mkono kwa kuwapaka mafuta ili waje kuwa wafalme. Lakini hawa watu hawajui kama Mungu ameweka ufalme ndani yao. Hazaeli anakuwa msaidizi wa mfalme, lakini hajui kwamba hiyo nafasi ni ya kwake. Yehu anakuwa kamanda wa jeshi chini ya Yezebel, lakini hajui kwamba ukamanda wake sio nafasi ambayo Mungu amempa. Mungu amempaka mafuta kuwa mfalme, lakini kuna mtu lazima aje kumshika mkono, huyo mtu hajatokea. Elia hakumpaka Hazaeli wala hakumpaka Yehu. Elia akaenda kwa Elisha. Elisha alivyomuona Elia akatupiwa koti, akaacha kila kitu, akapakwa mafuta, akawa nabii kwenye nafasi ya Elia. Elisha akapakwa mafuta na Elia akawa nabii. Lakini watu wawili Elia hakuwapaka mafuta mpaka anachukuliwa Elia. Kuna watu ni wafalme lakini bado wanaendelea kufanya kazi za kawaida kwa sababu alitakiwa kumshika mkono, amekataa kuwashika mikono. Kuna watu Mungu amewaandaa wakushike, wakusogeze sehemu, kitu ambacho kiko ndani yako kianze kufanya kazi. Hao watu nguvu za giza zimewaficha, zimewaweka mbali na wewe. Unaota ni mfanyabiashara mkubwa, lakini kuna mtu lazima aje afungue iko kitu ndani yako. Huyo mtu amefichwa, hatokei. Hazaeli amekaa miaka yote, hakuna Elia anayekuja kumpaka mafuta. Yehu amekaa miaka yote, anaona ni mfalme ndani yake, ana nguvu, ana kila kitu, lakini lazima mtu aje kumshika mkono ili ufalme ndani yake uweze kutokea. Elia anakwenda, anakuja Elisha, neno linarudi tena kwa Elisha, mtafute Yehu, mtafute Hazaeli. Na Elisha alipofanya, ufalme ukaja ndani yao, ukatoka ndani yao, ukaja nje, ukathibitika kwao. I have one assignment this morning. Kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kitokee. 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 Ukakutane na mtu ambaye Mungu amemkusudia kwako. Ukakutane na mtu ambaye Mungu amemkusudia kwako.
Alikusudiwa atokee kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako. Worship. Tuta worship kidogo. Alafu mwambie Baba, yule aliandaliwa kwa ajili yangu huu mwezi nikakutane naye. Kama ni mchungaji, kama ni nabii, kama ni mtume, kama ni bosi, yeyote ambaye amekusudiwa kile kitu cha ndani yako kitokee, akakitokeze, akatokeze kiweze kutokea. A short chorus of tuombe. Prayer point ni moja tu. Aliandaliwa kwenye maisha yangu atokee, asichelewe. Unamuita katika ulimwengu wa roho, una command aje, una command iko kitu ambacho kiko ndani yako kiweze kutokea. Karibu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua anatengeneza, kwa hiyo naamini njia kwa ajili yangu. Oh, najua Bwana, oh, najua Bwana anatengeneza kwa ajili yangu. Oh, sitokata tamaa, sitokata tamaa, najua anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Hebu nenda mbele za Mungu. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Hebu omba kwa mzigo. Usichelewe, usichelewe. Yule aliyeandaliwa asichelewe. Yule aliyeandaliwa asichelewe. Yule aliyeandaliwa asichelewe. Huyo kijana asichelewe. Huyo kijana asichelewe. Yule aliyeandaliwa akushike mkono asichelewe. Popote alipo. Popote alipo. Popote alipo. Popote alipo. Mwenye connection na wewe, ambaye Bwana amemwandaa ili hatua zako ziweze kukimbia, ambaye Bwana amemwandaa ili biashara yako iweze kukimbia, huyo ambaye anajua nguzo zako zilipo, huyo ambaye anajua nafasi yako nani ameishikilia. Hebu sema na Baba, sema na Baba. Rapapaka ya baje prarupra. Hebu sema naye, sema naye. Tengeneza rohoni. Tengeneza rohoni. Yes, yes, yes. Baba, mwachilie huyo Elia. Asiondoke bila kukupaka hayo mafuta. Asiondoke bila kukuambia kile ambacho Mungu anataka ufanye. Shataraba, shataraba. Shataraba, shataraba. Bado sioni mtu akiomba. Rapa paka ya Baba. Baba, wale uliowakusudia. Yes. Hata wale malaika Wanaotakiwa kutembea na wewe. Wanaotakiwa kutembea na wewe. Command them. Command them. Those angels. Yes. Watembee na wewe. Wameandaliwa kwa ajili yako. Rata, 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 rata. Yes, yes, yes. Destiny helper. Wale wasaidizi ambao wataona kitu ambacho kiko ndani yako, watalifikisha jina lako sehemu. Usiangalie personality yao, lakini wametumwa na Baba. Usiangalie background zao, lakini wametumwa na Baba. Wavute, waite, waite. Waite, waite. Yes, haya ni maombi yako. Haya ni maombi yako. Yule aliyeandaliwa. Yule aliyeandaliwa. Rata, rata. Usikae kimya. Wewe sema aliyeandaliwa aje. Aliyeandaliwa aje. Aliyeandaliwa aje. Asikawie. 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 Yes. Kwenye hilo gereza aje hapo hapo. Kwenye hiyo shida aje hapo hapo. Yes, kata kata kata. Shata shata. Rata tata tata. Kwenye kile unachokifanya aje. Barababo baba baba. Rabababo baba baba. Rabababo baba baba. Baba, waliokusudiwa kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo ofisi, wa kumshika mkono. Huyo wa kumshika mkono. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes. Atakayemsomesha. Atakayemsomesha. Aje, aje, aje. Aje, aje, aje. Taya sapaka ya baba. Leba bubabaya. Sheteri baba. Kama yuko kusini muite. Kama yuko kaskazini muite. Kama yuko magharibi muite. Kama yuko mashariki muite. Shetereba, shetereba. Mebabu babia. Repa koshete. Yes, command, command. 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 Kama ni mtumishi wa Mungu, aje kufungua iko kitu ambacho kiko ndani yako. Aje kukuachilia hayo mafuta ili wa utumishi ukue ndani yako. Yes. Hebu tamka kile kitu unachokitamani, kile ambacho kinakuja kwenye ndoto, kile ambacho unakiona kwenye vision. Yes, yes, kitamke. Kitamke. Ule ufalme, ule ufalme unaouona ndani yako, uite. Uite, uite. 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 Shapra papa. Kesha topa diaba. Reba baba baba. Meshete. In Jesus mighty name. Mshangilie Bwana Yesu.